Master of Underground ni wimbo mpya wa D14 akiwa amemshirikisha Toxic Man pamoja na Manbori. Sasa wimbo unafanya fresh sana kitaa, tumeona unapigwa kinoma noma. Sasa nimemuibukia Toxic Man kitaa kwake huku Sekei huku kupiga naye story kidogo, tukiongelea wimbo huo ambao unaitwa Master of Underground, lakini tutazungumzia pia harakati zake kwa mwaka 2026 amejipangaje, lakini pia kumbuka hapo nyuma kidogo Toxic Man alitoa ngoma fulani ambayo nayo ilisumbua sana kitaa, ambayo alimshirikisha DIZ Africana. Tuenze tukapiga story na Toxic Man.
Maisha changamoto, so changarawe, akili za kitoto, kipitia msoto lazima upagawe. Manbori uporoko sana, ndo maana wendi viral, siwezi fanya uchoko, bora niende Cairo. Chocho kiwe sinki au shimo, naogea kuku siogei jiki, na kwenye ubisho simo, ule kuku wangu alafu nisitiki na kuchimbia shimo, upotee humo, sizoe kitonga, zoea pia himo, nabebea kwa kamba za migongo.
Toxic Man, vipi mzee?
Poa kabisa, vipi Deko?
Mzuka ni mwingi bana, tangu mwaka 2026 uanze hatujaonana kabisa mzee, heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia ndugu yangu, vipi?
Mzuka ni mwingi. Sasa kabla hata hujaniambia ni kwa nini ulijiita Toxic Man, wewe ni msanii wa hip hop, kwanza tuwasalimie mashabiki. Unajua salamu za wana hip hop zinajulikana.
Ya.
Yeah.
Likobe la Kisimani hapa, anawakilisha Kisimani, Sekei Mtando nyumbani. Mchizi Deko B leo kanibukia mpaka ndani, unaona vitu fulani, kamera fulani, mic fulani, machizi fulani na sound unaoisikia ni ile yenyewe yani. Muda umefika MC, nipe nafasi kwenye 18 Toxic, nipo kwa fasi. Saluti kwa Raf MC, Jerry na Dazi, wala si mchezo huu, ni muda wa kazi. 1 2 1 2, microphone ni silaha, toka K juu Kisto na sanaa, niko kwenye verse ndo wa stress penye doa, ini confidence kwa kifupi nipo poa, na gini evidence hesabu na kokotoa, niko kwenye pango kirobo na kisomoa, fungua milango madirisha malizia, natoa michango badala kusikilizia, madili yo kweli ndo waga na fukuzia, zigidi bigidi zigidi za Arusha ni baridi, njo mpenzi kaa njo karibu ni fariji, nimechoka mbaya kama iti kwenye friji, nimechoka mbaya kama iti kwenye friji, jo la Kisimani jo ura.
Anajiita Toxic Man. Toxic, ni kwa nini jina lako umeamua kujiita Toxic Man?
Kwa majina kweli mimi naitwa Toxic Man. Toxic Man ni sumu. Toxic Man imetokea wakati tunaanza kufanya harakati kitambo miaka 2002, miaka 2003. Hapo nadhani kwenye la saba kwenda form 1.
Kwa kwenye game una miaka 20 na kitu hivi.
Nadhani na zaidi kwa sababu hiki tulikuwa tunafanya tangu la 4 tunakisanua tu, umeona eh? Kwa huko skuli wote wanatutambua mpaka tukaja tukajipata mpaka kujiita sasa Toxic Man. Ilikuwa ni process, lakini Toxic ilikuja baada ya kutema sumu sana. Mimi nilikuwa natema sumu sana. Kwa hiyo sasa haya ni machizo akaona huyu jamani hatari, huyu jamaa inabidi tu awe toxic. Kwa hiyo lile jina lilibatizwa na watu baada ya kuniita sumu, mimi nikaona ikikaa kitoxic itakuwa imependeza zaidi. Kwa hiyo pale pale ndo Toxic ilipoanzia ikafikia hadi hapa ilipo.
Okay.
Yeah man.
Kwa hiyo Toxic Man tunakuhesabu kama msanii mkubwa underground upcoming artist, kwa sababu miaka 20 kwenye game ni umri wa mtu mzima sasa.
Deko B, nataka nikuambie tu kwamba mimi nimesimama pande zote. Na mimi huwa napenda kwenda na wakati. Ukiongelea ma old school wanaonifahamu lazima watakuambia huyu chali tulikuwa tunamfahamu. Japo mimi nilikuwa mdogo, mabraza alikuwa anawakilisha, ila mimi kwenye matamasha nilikuwa sikosekani. Kwa hiyo nilikuwa kama chali fulani hivi, lakini nipo kwenye game. Walivyokuja pia watu wengine ambao ndo sisi tuliweza kufanya pia vizuri. Ingawa sasa hivi pia tuna wadogo zetu pia wamekuja wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nakaa kwenye era zote tatu kwa sababu ame old school, ame middle school na pia ni new school. Yeah man.
Okay, ni wasanii gani walimvutia Toxic Man, waliminspire, walimfanyia inspiration mpaka Toxic Man akajigundua kuwa bana, mimi naweza kurap, mimi na kipaji, mimi na uwezo wa kuandika mistari?
Sawa sawa kabisa. Nilikuwa na mabraza pia ambao walikuwa wanawakilisha mtaani kwetu. Unajua before Arusha kulikuwa kuna magroup mengi sana Katika mziki wa Arusha. Watu wengi walikuwa ni macrew crew. Kwa hiyo ukipita kila mtaa unakuta mitaa imechorwa, maukuta yamechorwa wapi wapi. Zamani ilikuwa ni macrew crew. Ingawa waliotuwasilisha vizuri kwenye macrew ni kama N2N, Watengwa, Waturu Tumbi na wengine ambao walikuwepo. Umeona? Lakini hayo makundi ndio waliwasilisha akatufanya na sisi tukawa inspired wakati tuko shuleni tunawasikiliza. Ingawa mimi nilikuwa namsikiliza Professor J, Juma Nature, umeona? Ni watu ambao ni wa kitambo kwenye game, lakini wao ndo walinivutia kabisa kuingia kwenye industry ya music. Ingawa mtaani sasa kulikuwa kuna makundi kibao ambao ni mabraza zetu ambao walikuwa wanafanya fanya, baadaye wakaacha wakaendelea na shughuli zingine. Ingawa wale ambao walikuwa wanatu inspire zaidi kama N2N nako tunako Watengwa, Waturu Tumbi, ni macrew kama Boom Blast, ni macrew ambayo yalikuwa tayari yana muonekano wa muziki hapa Arusha na nje ya Arusha. Kwa hiyo tukawa inspired zaidi na wale, tukawafuatilia hadi hapa tulipofikia.
Okay.
Yeah, man.
Kwa mujibu wa Toxic Man, hapo tuko tunaongelea watu ambao wamekuinspire kwa njia moja au nyingine. Hivi katika makundi yote ambayo yalikuwepo, mengine huenda bado yapo, ni brother yupi ambaye kwa mujibu wa Toxic Man alikuwa mtu noma sana, lakini mpaka sasa hivi ni mtu noma sana kiasi kwamba ikatokea Arusha tumeambiwa tutoe rapa mmoja ambaye ni noma sana akaiwakilisha Arusha, tunaweza tukampa kabidhi bendera bana, hebu nenda katuwakilishe, kafanye kitu kwa ajili ya A-Town.
Ase baba, kiukweli hapo mimi yani kwa hapa Chuga nilikuwa naona Chindo Man. Chindo Man umbwa mzee. Ah, baba ni habari nyingine. Yani kiukweli ni mtu ambaye ameniinspire sana pale Watengwa. Ni brother ambaye kiukweli mashairi yake mimi kwangu yanaishi. Yani naweza nikawa napiga backup za Chindo mpaka Chindo mwenyewe akasahau mistari. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu walio inspire. Ingawa pia brother Stopper Rhyme. Ah, baba ni hatari sana. Stopper ni moto mwingine wa kuotea mbali. Kwa hiyo katika hivyo vichwa viwili hapo naweza nikampa kijiti yoyote kati ya Chindo Man au Stopper Rhymes na wakawakilisha Chuga ipasavyo. Yeah man.
Okay, Toxic Man ni kazi zipi ambazo zinamtambulisha Toxic Man?
Ah, Toxic Man ameanza game kitambo. Kitambo nilirekodi nadhani mwaka 2005 ndo nilirekodi ngoma yangu ya kwanza kwa DX. Ah, kipindi hiyo DX yenyewe ndo bado anajitafuta hajajipata vizuri, DX ndo anakuja.
Ilikuwa kitambo.
Kitambo sana, hata hiyo hela ilikuwa ni ada. Yaani ngoma ambayo nimefanya kwa DX ilikuwa inaitwa Phantom. Ni ngoma yangu ya kwanza kuirekodi na nilirekodia kupitia hela ya ada. Hiyo ada ilikuwa ni hela ya chakula. Nikaipiga pasu shuleni, pasu nikamletea DX kwa ajili ya kuamini kwamba mimi hichi kipaji changu kinaweza nikanitoa sehemu moja kanipeleka sehemu nyingine. Yeah man.
Kipindi hicho mlikuwa mnarekodi nyimbo shingapi?
Ah, kipindi hiyo mtu kama DX alikuwa anarekodi 40,000. 40,000. Sasa ile ngoma mimi nilifanya kwa 20,000. Na kwa nini nilifanya kwa 20,000? Nilifanya kwa 20,000 kwa sababu mimi sikwenda pale kutengeneza mdundo na DX. Nilikuta tayari mdundo nikauchagua. Lakini ulikuwa ukitaka kuanza from the scratch kugonga biti na idea yako nini mkagonga, lazima umpe DX 40,000. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa na 20,000 na ni ada nimemega. Kumbuka ilikuwa nataka nitoe 40,000 ya chakula, nikatoa 20,000 ya chakula, nikaja kwa DX nikatoa 20,000. Ingawa DX hakujua hilo, labda leo ndo anasikia. Umeona? Ndo nikatoa ile 20,000 pale, nikapewa mdundo, nikaenda nikaandikia kama siku mbili tatu, ndo nikaenda kurekodi ule wimbo. Yeah man, ambao unapatikana kwenye albamu yangu ya Kobe la Kisimani.
Msala kule skuli ulikuja kusolve vipi sasa? Na kipindi hicho ni kijana mdogo, pengine labda una kazi ya kwenda kufanya upate hela ya kwenda kulipa shuleni tena.
Kiukweli sasa ilikuja kuwa mbinde kwa pale shuleni. Kwa sababu ukiangalia kama storekeeper alikuwa nini anatupeleka mbinde mbinde, kwa sababu wazazi pia walikuwa waamini wanafunzi wao kuwakabidhi hela, lakini mimi wazazi wangu walikuwa wananiamini na wananikabidhi hela ya ada na napeleka shuleni. Kwa hiyo hawakuwa na doubt yoyote kuhusu mimi kupeleka hela shuleni. Ila ilivyokuja hiyo problem nadhani nikalileta hilo swala pia nyumbani kwa mzazi, ingawa yeye alishasahau, ila anakumbuka alishalipa, ila kama alishasahau fulani. Nikamwambia mimi nilikuwa nadaiwa 20,000, unaona eh? Kwa hiyo mzazi akachukulia tu labda alipitiwa au vipi, kwa sababu pia risiti mimi ndo nilikuwa nazichukua na kuzipeleka nyumbani. Kwa hiyo lisolviwa hivyo hivyo, nikapewa tena hela, ikabidi tena niende nikajaze lile gap ili niweze kuendelea na masomo. Toxic Man ana albamu yake imetoka 2024 hapo Novemba. Ilikuwa na takriban ngoma 20.
Kwa sababu artist ili uwe artist inabidi uwe na album. Kwa hiyo watu inabidi wakutambue. Album yangu itoka 2024. Mungu akijalia mwaka huu pia nitaachia albamu nyingine, lakini album ilikuwa na ngoma kali kama Nakuja Mjini ilikuwa track namba 1, Hip Hop Inanenepa track namba 2, Phantom namba 3, Ipepe, Mademu Wengi, Msimamo, Special, Madiba, Her Story, umeona eh? Na ngoma zingine kama hizo ambazo zilikuwa zimebeba album. Nilifanya na maproducer tofauti tofauti kama DX, Dizzy Africana, nilifanya pia na Ray Plan, nilifanya na Dr. Louis, nilifanya pia na mtu kama nani anaitwa Dels Beat, kuna Black Beat. Black Beat alibeba ngoma kabisa ya album ilikuwa inaitwa Kobe la Kisimani, ambayo ndio ilibeba album wanakuita nani, Kobe la Kisimani. Ngoma ilifanya vizuri kwa kweli, ngoma zilienda, ngoma zilifanywa na maproducer tofauti tofauti wa hapa Chuga, na hatimaye album ikatoka mwaka 2024. This year 2026 tunaachia ngoma yangu ya kwanza kuidrop, tutaongea na Nico pia hapa tutawaambia nimeiachia, ambayo itakuja kutambulisha albamu yangu mpya ya mwaka 2026.
Ni kwa nini hiyo albamu yako ambayo mpaka sasa ndio albamu yako ya pekee uliita Kobe la Kisimani?
Iliitwa Kobe la Kisimani kutokana na Toxic Man kuzaa AKA. Toxic Man ilikuja kuzaa AKA Litoto la Kisimani. Litoto la Kisimani, ile toto ilikuwa inasimama kama kobe. Kwa hiyo toto ni kobe, kwa hiyo ikawa inasimama kama litoto. Lakini baadaye wakati tunakuwa tukaona sasa litoto tena itakuwa ina sound kitoto, tukaileta sasa ikae kivingine kiartist zaidi, kwa hiyo ikawa likobe. Kwa hiyo litoto la Kisimani, likobe la Kisimani, all is my name, na ni AKA zangu ambazo zinanibeba mtaa. Yeah man.
Mipango yako kwa mwaka 2026 imekaaje?
Imekaa poa. Kwanza 2024 nilipoachia album nilijikuta nafanya kolabo nyingi sana. Nilifanya kolabo nyingi sana. Sikuweza kufanya project yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo kwenye ngoma zote nilizofanya 2024 nilikuwa nafanya tunashiriki kwenye kolabo za watu tofauti tofauti kama Frank Tower, unamjua ni presenter wa Radio Free Africa. Nilishafanya pia na ngoma kama Easy, Young Easy, nimefanya naye ngoma nyingi sana. Shafanya ngoma nyingi sana na D14, ushanisoma eh. Mpaka hapa tulipofika bado tunaendelea kikisanua. Kwa hiyo mwaka huu nimeachia tu ngoma yangu mpya ambayo inajulikana kama Make Money Make Dollar ambayo nimefanya na Dizzy Africana.
Okay. Tuongelee kidogo ngoma yako na D14 ambayo ndio nyimbo yenu mpya sasa ambayo iko mtaani na ile ni ngoma ambayo D14 amekushirikisha wewe pamoja na nani?
Manbori.
Pamoja na Manbori.
Yeah man.
Ngoma mmeita Master of Underground.
Yeah man.
Kwa nini Master of Underground?
Kwanza tulipofika pale studio unaambiwa, kwa sababu tulikuwa wote, mimi nilikuwa na D14 na Manbori wakati tunatoka Sekei mpaka kufika kule kwa Flux kule chini Ngusero. Ngusero mwisho wa unaingia ndani ndani, wanafanyaga stage ya heshima kule. Kwa hiyo sasa tulivyofika pale, yule jamaa akaanza kugusa midundo. Sasa katika kugusa mdundo, akagusa mdundo mmoja huu ambao ulikuwa kichaa kwa watu wote pale. Nikasema sasa huu mdundo mimi ninavyouona na uona umekaa kimaster. Kwa hiyo pale pale ndo idea ikapatikana, machizo wengine wao tayari wakawa wameshaanza kuchora nini nini, mimi nikawa na freestyle na freestyle na freestyle na freestyle, hatimaye ndo nikapata mashairi yangu nikaingiza verse ya mwisho. Yeah man.
Master of Underground.
Yeah man.
Wimbo na maudhui gani?
Ni namna tu ya ukomavu katika game ya mziki wa hip hop. Unajua ili uweze kufanya kitu kwa ubebevu lazima uwe master. Yaani lazima uwe master ili uwe mastered katika kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni master tayari. Unajua mimi nishafanya game sana. Kwa miaka hiyo yote ambayo unaona tumeifanya game, tumeshafanya. D14 kafanya sana, Manbori kafanya sana. Sasa ukiangalia watu wote pale tumetoka crew tofauti tofauti, lakini sasa wote ni mamaster kutoka hizo crew tulizotoka. Kwa hiyo idea ilikuwa inaendana kabisa tu na vile tulivyokuwa tunaishi na kufikia hadi hapo tulipofika. Ndio maana tukaamua kuita Master of the Underground, kwa sababu sisi tuko chini, lakini still tayari tulishasikika kitambo, ingawa bado tuko underground. Kwa hiyo ukiangalia Manbori ni master, D14 ni master, Toxic Man ni master. Sasa kwa nini ngoma isiitwe Master of the Underground?
Moja ya kitu ambacho nimeona ni kama malalamiko, sijui mnafikisha ujumbe, mmesema siwezi kulegeza kwa sababu nitaonekana choko kwenye ile ngoma. Ni kulegeza kwa namna gani ambapo mlikuwa mnaongelea kuwa inabidi muendelee kukaza tu?
Sasa hapo hayo mashairi sidhani kama ni ya kwangu, ila ni ya rafiki yangu labda. Nadhani Manbori unamuongelea ambaye ameanza verse ya kwanza. Yeye nadhani tukipata tena next time tunaweza tukamuuliza yeye, kwa sababu sasa uchambuzi wa mashairi yake yeye ndo anajua jinsi ya kuelezea zaidi watu wakamuelewa. Ingawa mimi nilimuelewa tu kwamba ni mchizi katika namna ya kukaza, ni namna ya kutotaka kupelekwa na media. Unajua media inalazimisha watu kufanya vitu kwa ajili ya kuaminisha kwamba ukifanya hivyo mnavyofanya, kupiga hatua kufika sehemu fulani ni ngumu. Let's say labda wanavyosema kwamba ukiwa ni msanii wa Arusha, ukifanya ngoma za Arusha huwezi kupenetrate mpaka uende Dar es Salaam, which is not good, which is not even fair, kwamba sio ukweli. Yaani unaweza ukafanya ngoma hapa hapa Arusha, ikarekodiwa Arusha, presenters wa Arusha, ma DJ wa Arusha, media za Arusha, na ngoma ikaenda far, ikaenda duniani. Ukiangalia sasa hivi digital platform ni nyingi, haina haja ya kwenda sijui wapi huko afanyie ngoma au ukafanye video sijui South Africa, which is yani haifai. Unajua tunaaminishwa vitu ambavyo havipo. Sisi tumeshaona watu wengi wamefanya ngoma hapa na wakatoboa. Jambo Squad si umeona wamefanya ngoma ngapi na wametoboa. Haya, au Machali Watundu wamefanya ngoma ngapi na ni Arusha. Sasa kwa nini sisi hatukubali Arusha? Ina maana wale medias wengine ndio wanatulazimisha sisi kwamba sisi tuende tukafanye mziki kama wa Dar es Salaam, wakati sisi hii kitu ni ya Arusha, sio ya Dar es Salaam. Dar es Salaam wafanye ya kwao na sisi tufanye ya kwetu, ili siweze kufika mahali ambapo sasa tunaweza tukaongelea mziki wetu na wao wakaongelea wa kwao. That why jamaa alikuwa anasema kwamba inabidi tukaze, kwa sababu mziki wa Arusha ni wa kigumu, ni mziki wa kukaza. Sasa ukija kumwambia mtu alegeze, ina maana anakiuka miko ya mziki wake, anatoka nje ya Arusha, maudhui ya Arusha tena yanakuwa hayapo. Kwa hiyo ladha ya Arusha inakosekana kwenye mziki kwa sababu media zinalazimisha watu kufanya wao wanavyotaka, wakati watu wanatakiwa kuleta content za Arusha, media za Arusha na sehemu zingine ziweze kusupport. Yeah man.
Uwezo wa D14 pamoja na Manbori ndani ya Master of Underground. Toxic Man unaongeleaje?
Kiukweli wamefanya vizuri, sikutegemea. Kwanza walinishtua. Unajua mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuingiza verse yangu. Kwa hiyo nilikuwa nawasikilizia Manbori alivyoingiza verse yake. Kile kichaa kilikuwa ni cha hatari sana. Alafu Manbori pia ni mtu ambaye yuko chimbo sana, ila ni artist mkubwa sana. Ni underground. Manbori alisha rekodi before hata mimi kipindi hiyo. Nadhani Manbori aliingia studio mwaka 2001, 2002 kwa John B enzi hizo. Umeona? Mimi hata sijaingia studio. Mimi nakuja kuingia 2004 sijui kwa DX. Umeona? Ni watu ambao wako chimbo lakini maartist wa ukweli. Walikuwa na crew yao hiyo inakimbiza balaa mtaani. Yaani kipindi cha macrew sisi tulikuwa tuna crew yetu inaitwa Candilis Camp. Candilis Camp ilikuwa ni crew yangu mimi, ilikuwa na watu kama 10. Sasa hivi kila mtu yuko na mbishe zake. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya muziki wa hatari wa kigroup group na nini na nini na nini. Kwa hiyo Manbori kafanya vizuri, ameiwakilisha crew yake vizuri. D14 kaua sana, unajua. D14 amekuwa yuko active sana hata na social media. Unaona D14 mambo yake anaenda sana kidigital. Ananikimbiza hadi mimi. Yaani nasema tu ukweli kwa sababu D yuko anapambania kazi zake zinaenda kwa wakati, kwa sababu ni nadhani ni sisi pia tumemuinspire. Ni dogo letu lakini ni giant, tunajua zile. Kwa hiyo tumemfanya amefikia pale alipo na anatukubali na amefanya vizuri sana, wameua. Kwa hiyo mimi nilivyofanya ile conclusion pale ni kwa ajili tu ya kuprove sasa kwamba sawa, nyie machizi mmeua, acheni na mimi sasa nifanye kipengele yangu kama master.
Okay, Toxic Man, tukiwa tunakaribia na mwisho kabisa. Ningependa kujua maoni yako kwenye mziki wetu wa Arusha. Umekuwepo kwenye game muda mrefu. Tulipo sasa unaongeleaje? Lakini pia unahisi ni vitu gani inabidi viboreshwe ili pia game letu liendelee kuwa icon? Unajua tukiongelea East Africa, hapa ni makao makuu ya HPHOP.
Yeah, man. Kiukweli Arusha kwa sasa hivi joto limekuwa juu sana, hali ya hewa pamoja na MCs wana joto sana. Yaani kiukweli game imepata joto. Lile vuguvugu lilipotea baada ya MC wa hawa wanaokuja sasa hivi kuanza kukinukisha sasa. Sasa unajua hii town tulikuwa tuna miss media. Sasa Kiswahili TV ilikuwa haipo. Lakini this time tuna Kiswahili TV na tunaitumia vizuri. Sasa Kiswahili TV imeweza kufanya wasanii wa Arusha pia wakatoboa, na Kiswahili TV pia ina muonekano ambao ni wa Kichuga na imekaa ikiitangaza sasa Arusha na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo Tanzania na Arusha sasa hivi tunaangalia Kiswahili TV ambayo imebeba content ya Kiswahili kabisa, which hii inaweza ikawa ndio media namba 1 labda Afrika. Kwa mimi nawaambia, mtakuja kuchukua tuzo yenu mtaniambia. Kwa hiyo Arusha sasa hivi imekuwa na joto, presenters, DJs, MCs na watu wengine wameamka. Yani moto umekuwa ni moto mkali sana. Hip hop naweza nikasema imerudi kwenye cycle yake, maana walitaka kupindisha pindisha misingi, wamerudi sasa. Kwa hiyo Arusha naiona mbali, yani 2026 inaweza ikawa ndo imerudisha matamasha, wale maartist walikuwa wanatoka Ulaya wanakuja huku. Umeona? Ni kwa sababu sasa ya hii movement ya hip hop jinsi ilivyokuja kuwa na masuala mengine yaliyopitia. Kwa hiyo sasa hivi naona ni moto mkali, yani ni fire. Nataka niwaambie tu kwamba huku chini ya underground tumekuwa tukikaa chimbo sana, lakini sasa mtu kama waziri wetu sasa hivi mpya Makonda anapenda sana vipaji, anapenda sana watu wenye talent, anapenda kuinua vipaji. Kwa hiyo naamini kupitia hiyo nafasi alionayo anaweza sasa akafanya kitu fulani tukakumbuka hata kwa miaka 100 ijayo. Kwa hiyo tunategemea sana kuona maartisti wa Arusha na Tanzania kwa ujumla sasa tunainuka pamoja na media zetu, tunafanya vizuri. Sasa tunaenda kutafutwa huko nje. Nategemea kupata mialiko tofauti tofauti kutoka nje, huko nje. Kwa sababu tuna ngoma zetu sisi, kama ukiangalia ngoma yangu mimi na D14 na gongo Ufaransa. Ngoma zinalia Ufaransa, ngoma zinalia UK. It means sasa sisi tuna penetrate yenyewe tunasikika. Kitu ambacho ilikuwa sio rahisi kusikika. Kwa hiyo kwa sasa hivi mambo yameenda mbali, Arusha inaenda kusimama tena upya. Believe that.
Ni vitu gani kwenye game unaona wadogo zako lakini pia mabraza pamoja na watu wengine ambao mko kwenye level moja inabidi mviboreshe ili muendelee kufanya vizuri zaidi?
Mabraza sasa ni wakati wao wa kugundua pia walipokosea. Kwa sababu mabraza wanakosea, ila huwezi kusema braza anakosea, ila wanakosea. Unajua kitamaduni kiAfrika Afrika, mzazi akikukosea huwezi kusema. Inabaki tu kwamba ni mzazi. Ndio kinachoendelea kwenye industry ya muziki wa Arusha. Sasa kama hatutakuwa na uwezo wa kuambia pia mabraza wanaokosea kwamba wanakosea, sasa kutakuwa kuna uoga ambao hauna sanaa ndani yake. Kwa hiyo mabraza waangalie pengo lao, walifanyaje, kwa nini wamechelewa kuwashika machali mikono, kuwanyanyua wafike sehemu ambazo wamefika na zaidi yao. Kwa nini waangalie? Wao mabraza ndio wanaweza kujibu hili swali vizuri, lakini wana pengo fulani ambalo waliliacha, ingawa machali wamejipambania mpaka hapo walipofika. Sasa hivi machali hawahitaji tena zile mambo za zamani. Sasa hivi machali wanataka watu wenye mawazo tofauti ya muda uliopo. Sasa tunataka mabraza waangalie wamekosea wapi, wawarekebishe madogo pia pale madogo wanapokosea, ili mziki uweze kwenda mbele zaidi ya hapa ulipo.
Okay, bila shaka umeenjoy kipindi na Toxic Man. Tumepiga story nyingi sana na Toxic Man amekuwepo kwenye game zaidi ya miaka 20. Kimcheki underground anaishi nao, upcoming artist anaishi nao, lakini pia mabraza ambao pia ni ma legend pia nao anaishi nao fresh sana na ana kipaji kikubwa sana, na unaweza pia ukatembelea peji zake. Sasa kabla hujanipigia freestyle Toxic Man hapa tufunge kipindi, nataka uniambie watu wanakupataje kwenye social platform, ma Insta kule unapatikana kwa majina gani?
Sasa kama sasa hivi ukiingia YouTube direct unaandika Toxic Man featuring Dizzy Africana Mcdala, inakulinki kabisa mpaka kwenye akaunti yangu ya YouTube ambayo itakuonyesha ngoma zangu nyingi na mtiririko wa ngoma zangu zingine ambazo nimewahi kuachia. Kwa hiyo utaendelea kunipata pale. Ukiingia katika Facebook utanipata kama Frank Lawasare, ndio jina nalotumia. Pia kwa WhatsApp number ni 0753619691. Instagram nakubalika na najulikana kama Likobe la Kisimani. Nitafute hapo, tunaweza tukashare mambo mengine na idea zingine na watu wengine tofauti.
E bana, mimi nimemaliza na Likobe la Kisimani. Mimi naitwa Decobi, lakini ni Kiswahili TV. Make sure una subscribe, una follow kabisa ili uendelee kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali kuhusu game la Chuga. Toxic Man, tufunge kipindi kwa michano. Najua hichi ni kisima cha mistari.
Yeah man.
Likobe la Kisimani.
Hold up.
Hii hapa, shika hii.
Yeah man. Oi, aha. Nawakilisha SUA nikiwa kijenge juu, na hakikisha kuwa sishuki na panda juu. Kama una feel hip hop weka mikono juu. DJ pandisha mzuka twende ghafla bimvu. Naona masela wako na masista du, natafuta gela nimeshagambiwa suu machizi waloko jela. Wakati ndo huu wanabebwa na machela ndani ya ICU. Temana na mimi toksiki sofi DQ kibero na mimi utabebwa na rescue, na kuweka kichwa chini galafu miguu juu na kupeleka ngalimi mpaka kijenge juu. E Toxic Man Likobe la Kisimani na kuweka begani checkpoint kwa Shabani. Nikifika Sekei naenda kukupiga bei, ukicheka sikuchekei, ukipigwa.